Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Hongera.
Asante sana.
Na pale kipindi cha mechi inaendelea nilikuwa naona sura imebadilika kabisa, kusema Akilimali leo sasa nikimbia leo.
Nilikuwa nakimbia kweli kwa sababu matokeo yange tulijua tunashinda, lakini hata kama tulikuwa tunaumia, lakini tulikuwa tunajua tu tutashinda kwa sababu timu yetu sisi iko vizuri. Wachezaji wetu tunao ambao wanaweza kupambana dakika 90. Unaona timu inacheza nje kuna Morrison, timu inacheza nje kuna Ankane, timu inacheza nje kuna Bigirimana. Kwa hiyo baada ya kuingia wale wachezaji wameweza kubadilisha game kiufundi. Kwa hiyo sisi tunafurahi. Mahela ya kuwepo ilikuwa changamoto kidogo, lakini kikubwa tulikuwa tumeingia kusaka ushindi. Yes, tumeweza kushinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo mliuonaje? Wewe kama shabiki, kwa sababu wewe nje ulikuwa na mchezo ulikuwa unamwangalia, ulionaje? Haukuwa mgumu kwenu?
Mchezo ulikuwa mgumu lakini fresh, tumeweza kushinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na haijawahi kuwa game rahisi Prison na Yanga. Haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Kwa hiyo tucheza hapa, ukiangalia rekodi nafikiri ni tulitoka suluhu mechi zote. Kwa hiyo leo tumeweza kuwafunga, ina maana mechi zinazokuja tutaendelea kuwafunga zaidi Tanzania Prisons. Na leo tumewashikisha adabu na tumeweza kukaa kileleni. Ni lazima tu tungekaa kileleni kwa sababu ukimuona Simba kileleni ujue amekwenda kufanya usafi. Anafanya usafi vizuri sana Simba. Sisi tunafurahia mashabiki wa Yanga kwa sababu akifanya usafi Azam, tukienda tukikaa tunakuta pachafu. Lakini Simba anapoingia kileleni akafanya usafi, unapakuta peupe, hamna kitu chochote. Kwa tunampenda sana Simba akifanya usafi kileleni. Katika watu wote tuliowapa wasafishe kilele, Simba ndo namba moja. Sisi tunampa tuzo kwa anastahili heshima kama taifa Simba kwa sababu anafanya vizuri usafi wa kilele. Sisi tunafurahia.
Sasa Akilimali, kulikuwa kuna maneno mara watu wameibiwa milioni 20 sijui hivi na hivi. Hivi kwa nini haya mambo yanakuwepo sana hasa kwa timu yenu Yanga?
Ushindani tu, kila timu inapenda kushindana na Yanga. Yanga tunashindana na watu wengi. Yanga tunashindana na makampuni, Yanga tunashindana na timu. Yanga hatuchezi hapa leo walikuwa wanacheza sio Prison na Yanga peke yake. Watu wengi tumecheza nao. Lakini tumewafunga, na ndio maana Yanga ikishinda inakuwa imewafunga watu wengi sana. Leo tumewafunga watu wengi. Furaha yetu ni kwamba tumekuta kilele cheupe dadangu. Kilele ni kisafi sana. Simba wazuri sana kwenye kufanya usafi wa kilele. Tunao furaha sana kwa sababu ilikuwa tu lazima tukapande kwa sababu tulimtuma Simba akafanya usafi, amefanya, tumerudi kileleni peupe baridi, unaweza kukaa hata mwaka mzima haujafagia pano kwa pasafi.
Kituo kifuatacho Namungo. Na Namungo ni timu sumbufu.
Anakufa. Anakufa. Atatusumbua, atatukaba sana, lakini mwisho wa siku tutamfunga. Ni lazima tutamfunga kwa sababu tuna watu wa kuamua matokeo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushinda tu hizi mechi. Sisi kushinda kwetu ni kitu kizuri. Tumeanza kutengeneza rekodi mpya ambayo tuliweka rekodi ya mechi 49. Tunakwenda kuvunja rekodi ya mechi 49 tuliweka sisi. Hakuna timu ya kuweza kufika mechi 49 unbeaten. Sasa sisi wenyewe hii moja tuanze kuhesabu ya Namungo 2 na zinazofuata itakuwa 3 na 4 na kuendelea.
Nyinyi wenyewe.
Tunaenda kuvunja rekodi yetu wenyewe.
Kwa hiyo rekodi ya unbeaten nyinyi ndio mnaenda kuivunja.
Yes, hakuna timu Tanzania kufika mechi 49.
Simba, Azam.
Simba hawezi, anaishaga mechi 2 anagongwa, mechi 3 anagongwa. Simba yeye akipewa lamba lamba anabaki na lamba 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 na lamba na lamba na lamba, mwisho wa siku chali. Sasa huyu mtu hawezi kuwa na unbeaten nyingi. Kama anashawishika kwa lamba lamba, afu anagongwa, sasa atawezaje kuleta ushindani hapa kafikisha mechi 49? Alafu hawezi kufikisha hizo mechi, sisi tupo. Simba hajawahi kuruka msimu hata mmoja hatujamgonga. Kwa hiyo hawezi kabisa.
Leo kocha Nabi hakuwepo, lakini alikuwepo kocha Cedric Kaze. Wewe ulipokeaje hii hali?
Asafi tu kwa sababu wote ni fahali wawili, wote wanajua mpira. Kaze anajua mpira, Kaze ana mbinu. Sidhani kama ameenda sana nje ya mbinu ya mwalimu mkuu. Lazima mawasiliano yapo na namna watakavyopanga timu, namna watakavyocheza, ndio imecheza kama ilivyopangwa timu. Fresh.
Asante.
Hapo hapo.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.